Na kumpooza na kumtoa unyonge na huzni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye mtume baada ya kupewa utume pale Makka kapingwa sana, hakuweza kukubalika haraka, hakuweza kuaminika haraka, katukanwa sana, kadhalilishwa yeye na wale waliomwamini, kaambiwa maneno mengi ya kumvunja moyo. Lakini Mwenyezi Mungu akataka kumliwaza, kumwonyesha kwamba haya unayoyapitia wewe wenzako vile vile wameyapitia kama haya. Miongoni mwa hao ni huyu Nabii Musa, ili Bwana Mtume Muhammad aweze kuona kwamba hali inayomkuta Makka ndiyo hali iliyowakuta mitume wenzake waliomtangulia yeye, akiwemo huyu Nabii Musa. Kwa hivyo analiwazwa, anatulizwa, na tulieleza darsa yetu kwamba Nabii Musa alizaliwa katika kipindi kigumu, kipindi ambacho watoto wa kiume wanauawa, watoto wa kiume kila anayezaliwa anauawa na Firauna. Lakini akizaliwa mtoto wa kike alikuwa anaachwa. Hofu ya Firauni ilikuwa kishaambiwa kwamba hapa kunazaliwa mtoto atakayekuja kuondoa utawala wako, ufalme wako na madai yako kwamba wewe ni Mungu. Huyu mtoto anakuja kuondoa. Hivyo Firauni akaona ili kunusuru utawala wake, sera zake, uungu wake, huyo mtoto auawe. Lakini hamjui mtoto yule anazaliwa nyumba gani. Kwa hivyo akawa anahangaika, kila nyumba anayezaliwa mtoto wa kiume yeye anaua. Lakini tukaeleza alilolipanga Mwenyezi Mungu, alilolikadiria Mwenyezi Mungu, hakuna wa kuliondoa wala kulizuia. Na niliwaeleza ndugu zangu Waislamu, imani hiyo ndiyo tuwe nayo. Tuwe sisi Waislamu, imani yetu ni hiyo. Alilolipanga Mwenyezi Mungu kwako au kwangu au kwa ustadhi hapa, Mungu kishalikadiria hili liwe, hakuna wa kuzuia, hakuna wa kupangua, hakuna wa kuondoa. Basi jambo lile liwe zuri, hakuna wa kuondoa, na liwe baya, hakuna wa kuondoa. Mwenyezi Mungu akikukadiria wewe upate, utapata. Mwenyezi Mungu akikukadiria leo wewe katika biashara zako utapata, utapata. Hata mtu afanye nini, azuie, ende huku na huku, apeleke fitna, apeleke maneno, Mwenyezi Mungu akipanga lazima upate. Mwenyezi Mungu kakupangia wewe utapata cheo, hakuna wa kuzuia, utateuliwa tu, kwa sababu ni jambo Mwenyezi Mungu kisha lihukumu na kalipanga. Mwenyezi Mungu akikadiria wewe leo hupati, hakuna atakayekupa. Kwa hivyo Firauni pamoja na kwamba yeye ni mfalme na ni mtawala, ana nguvu, ana jeshi, ana askari, ana silaha, ana mamlaka ya nchi. Sio mamlaka ya msikiti, mamlaka ya nchi. Firauni alikuwa na mamlaka ya nchi. Ndio maana akaamua kwamba jeshi, askari watafute kila nyumba. Huwezi kuwa na mamlaka kama hayo kama wewe huna mamlaka ya nchi. Lakini pamoja na mamlaka yake, Pamoja na kuua kwake watoto wa watu wengi kabisa, kipindi kile kile Musa anazaliwa na hakuweza kumuua Musa. Hapo ndo utajua Mwenyezi Mungu yupo na analolipanga lazima liwe. Mtoto akazaliwa, Musa akazaliwa, mama yake akaogopa, mwanangu huyu atauawa. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala alimwambia mama yake, mnyonyeshe mtoto wako wewe, usiogope, na kama una wasiwasi mtie mtoto wako fil yammi, katika mto. Ukimtupa katika mto huu, ya akhudhuhu aduwwun li wa aduwwun lah, we mtupe tu, lakini atakayemchukua kule kwenye maji ni adui yake. Adui ya huyu mtoto ndio atakayemchukua. Wa aduwwun lah, aduwwun laka, adui yako na adui yake huyu mtoto ndio atakayeokota. Na ni Firauni. Tuliona katika darasa zetu za nyuma, kweli sanduku lile lilikwenda, japo yule mama alikuwa na hofu. Mama alikuwa na nini? Ana hofu, mpaka akamtuma dada yake Musa akamwambia, hebu fuatilia fuatilia, angalia hili sanduku ambalo mtoto yumo, angalia linakwenda wapi na linaishia wapi. Mama hana amani, japokuwa Mwenyezi Mungu akamwambia mtupe. Yule binti akawa anafuatilia dada yake nani? Musa. Musa alikuwa na dada yake, na yule dada yake ndio alitumwa na mama yake Musa, akamwambia, we mwanangu, we msichana, fuatilia ili sanduku mpaka litakapookotwa uje uniambie, huko mwisho uje uniambie. Kama tulivyosema, fabasurat an junub. Yule binti akawa analichungulia chungulia lile sanduku kwa mbali, ili wale askari wasione kwamba yeye yuko pamoja na lile sanduku. Likenda mpaka likafika wapi? Ufukweni kule, likaokotwa na askari wa Firauni. Tazama mambo ya Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhana, wakati huyu mama analitupa lile sanduku, mtoto wake Musa yumo ndani, Mwenyezi Mungu alimwambia maneno mawili. Kwanza alimwambia mama yake Musa, usihofu, huyu mtoto tutamrudisha kwako. Hili la kwanza. La pili, wajailuhu minal mursalin, huyu mtoto tutakuja kumfanya ni katika mitume. Kwa hivyo hizi ni ahadi mbili ambazo mama yake Nabii Musa alipewa ahadi hizi na Mwenyezi Mungu. Vile anavyomtupa yule mtoto fil yammi, Mwenyezi Mungu anamwambia tutamrudisha kwako. Tena wajailuhu, tutamfanya minal mursalina, huyu atakuja kuwa mtume huko mbele. Kweli ahadi ya kwanza katika hizi mbili ilitimia mara tu askari wa Firaun walipookota lile sanduku ambalo Musa yupo, walilibeba wakaenda nalo mpaka kwa Firauni. Firauni alipolifungua akakuta mtoto wa kiume. Alipotaka kumuua, mkewe Firaun ambaye anaitwa Asia akamwambia mumewe, usimuue, huenda huyu mtoto tukamfanya ni mtoto wetu, kwa sababu sisi hatuna mtoto, au akaja kutusaidia huko mbele, anaweza akatusaidia, au tukamfanya ni mtoto wetu. Firauna pamoja na ujabari wake na ujeuri wake na kiburi chake, lakini aliyasikia maneno ya mke wake. Lakini ile ilikuwa ni qadari llah. Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha uwezo wake. Ndio maana Firauni akasikiliza maneno ya mke wake, akamwambia, basi mke wangu mwache akae huyu mtoto hapa hapa nyumbani. Uelewe, wakati huo Musa analelewa kwa Firauni, watoto wengine wanaendelea kuuawa. Maskini wale watoto wanauawa, Na huku waliouawa kabla wanauawa wakati yule anayemhofia yuko nyumbani kwake. Bwana, nawaeleza, ukiwa na Mungu na Mwenyezi Mungu akiwa pamoja na wewe, utaona mambo kama haya. Na sio kwa Musa tu, hata kwako, hata kwenu nyinyi, kuweni na Mungu. Nawaeleza maneno haya katika Ramadhani, kuweni na Mungu. Mungu akiwa na wewe hakuna atakayekudhuru, awe vyovyote atakavyokuwa, hawezi akakudhuru. Tizama anachokiogopa Firauni mpaka anaua watoto wa watu, anakilea nyumbani kwake. Firauni akamlea Nabii Musa mpaka Musa alipofikia baligh. Tumeona siku moja anatembea katika mji wa Misri, akakuta ugomvi, watu wawili wanagombana. Mmoja ni katika jamaa zake Musa, mmoja ni katika maadui zake Musa. Hapa Qur'ani inamaanisha mmoja alikuwa ni katika watu wa nani? Wa Musa, ni Mwisraeli. Yule mwingine alikuwa ni Mqibti. Na nilieleza Waqibti walikuwa wanakaa Misri na Waisraeli vile vile walikuwa wako Misri. Qibti ni moja katika makabila ambayo yako Misri. Na nikaeleza siku za nyuma hata Nabii Muhammad katika namba ya wake zake, ukiangalia namba ya wake wa Bwana Mtume Muhammad unakuta kuna mke anaitwa Maria al-Qibtiyya. Maria al-Qibtiyya. Ile Qibtiyya ni nisba ya Qibti, kwamba mkewe ni Maria anayetokana na kabila la Waqibti wa Misri. Musa yule mwenzake yule Mwisraeli akamuomba Musa amsaidie kuamua ule ugomvi, huyu ananipiga. Musa alipoingilia ule ugomvi akaona amsaidie yule jamaa zake dhidi ya yule adui yake ambaye ni Mkibti. Akampiga ngumi yule Mkibti. Alipompiga ngumi yule Mkibti akafa. Musa akawa yuko pale Misri anasikilizia, je, watajua kwamba mimi ndio nimemuua au itakufa kufa tu hivi hivi basi itaisha? Hiyo ni siku ya kwanza, kampiga yule mtu, anasikilizia. Siku ya pili baada ya kumuua yule mtu siku ya kwanza, siku ya pili Musa anatembea Misri, anakuta tena Mwisraeli mwingine anapigana tena na Mkibti. Yule Mwisraeli siku ya pili hiyo kishaua jana, yule Mwisraeli akamwambia Musa, nisaidie, huyu bwana ananipiga. Musa akaingia tena kwenye ule ugomvi, akamkamata nani? Yule Mkibti. Ndio yule Mkibti akamwambia Musa, aturidu an taktulani, Musa unataka na mimi kuniua? Kama katalta nafsan bil amsi, kama ulivyomuua yule mtu jana na leo unataka na mimi kuniua? Musa, unataka kuwa mtu mbaya katika nchi ya Misri? Hutaki kuwa mtu mwema? Pale Musa akashtuka kuwa Kumbe habari za yeye kuua yule mtu jana zishajulikana. Kwa hivyo akawa anaishi pale Misri hali ya kwamba ana hofu kubwa sana. Siku moja yuko katika kutembea, ndio akaja mtu mmoja anatoka Aqsa al-Madina, mwisho wa mji huko wa Misri, pembeni, anakuja mbio kwa Musa, akamwambia Musa, innal malaa ya'tamiruna bika liyaktuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Yule bwana akatoka Aqsa al-Madina, mwisho wa mji kabisa, anamwambia Musa, innal malaa, hakika ya wakubwa wa Misri. Hapo anamkusudia Firauni na wale askari wake na baraza lile la ushauri la Firauni, yatamiruna ilaika. Hivi sasa wako katika kikao nyeti, wanashauriana kuhusu wewe umeua, na maamuzi ya kikao hicho, wewe umeua, ukamatwe na wewe uuawe. Musa anakwambia, yule bwana anamwambia Musa, anakwambia fakhruj, toka, kimbia, inni laka minan nasihin, mimi nakunasihi, nakupa ushauri mzuri huu, kimbia. Ndio Musa fakharaja minha, sasa ndio akakimbia Musa kutoka Misri. Tena Mwenyezi Mungu anasema yataraqab, alikuwa anakimbia huku anaogopa ogopa, anasikilizia sikilizia, huenda atakamatwa. Akakimbia hali ya kwamba huko anakokwenda hajui anakwenda wapi, lakini Mwenyezi Mungu anasema sehemu aliyokuwa anaelekea ilikuwa ni sehemu ya Madiana. Kenda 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 Musa ndio mpaka akafika wapi? Madiana, kwa mzee Shuaibu. Na Shuaibu alikuwa ni miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu. Lakini kabla hajaingia kwa mzee Shuaibu, Nabii Musa tulieleza kwamba alifika kisimani, akawakuta wanaume wanachota maji, wananywesha wanyama wao, lakini kuna wanawake wawili wale wamekaa pembeni hawachoti. Akauliza, nyie mbona hamchoti? Wale wakaambia sisi hatuchoti mpaka hawa wanaume wamalize kunywesha wanyama wao, wakiondoka na sisi ndio tunachota maji tunawapa wanyama wetu. Waabuna, na baba yetu yuko nyumbani, sheikhun kabir, mtu mzima sana, hawezi kuja kupigana na wanaume. Ndio maana anatutuma sisi, tunachunga chunga, tunakuja hapa tunachota maji, wanyama wa baba yetu wanakunywa, tukitoka hapa tunarudisha wanyama nyumbani. Musa akawasaidia, akawachotea maji, akawapa, wakanywesha wanyama wao, kisha wakarudi nyumbani. Alifanya msaada kwa wale mabinti, msaada ambao yeye kaufanya tu kilillahi, hakutaka chochote, ni msaada tu. Wale mabinti waliporudi nyumbani, baba yao anawauliza, mbona leo mmerudi mapema? Wakamwambia kuna mtu mmoja akatusaidia. Nani? Sasa hatumjui, yuko wapi? Sasa tumemwacha kule. Baba yao ambaye ni mzee Shuaibu akamwambia, nendeni, mkimkuta mwambieni baba anakuita. Wale watoto wakenda wakamkuta mmoja, akamwambia baba anakuita ili akulipe ujira wa kile ambacho umetufanyia. Kama tulivyoeleza, Musa alitoka akaongozana na wale mabinti, na tumeeleza mwendo waliokuwa wanakwenda. Musa alikuwa nyuma, wao walikuwa mbele, kwa sababu Musa hakutaka wao wawe mbele, yeye awe nyuma, kwa sababu ataona ile miili yao kwa nyuma Mwenyezi Mungu alivyowaumba. Musa hilo hakulitaka. Walipofika nyumbani kwa mzee Shuaibu, mmoja katika wale mabinti wakasema, mpe kazi baba huyu kwa sababu ana nguvu tena mwaminifu. Shuaibu akamuuliza binti yake, umemjuaje kwamba ana nguvu na umemjuaje kwamba ni mwaminifu? Na mtu hujakaa naye, hujamuona, leo tu umekutana naye kisimani.
Tulieleza kwamba yule binti alimwambia mzee Shuaibu ana nguvu kwa sababu lile jiwe la kisimani ni kubwa, yeye kaliweka peke yake, kalibeba peke yake na hubebwa na watu wengi. Tumemjua hapo ana nguvu, tumemjua ni mwaminifu. Njiani alituambia sisi tuwe nyuma, yeye yuko mbele, ili asituone maumbile yetu, tukajua huyu ni mwaminifu. Na tukaeleza sifa ya uaminifu ndio sifa ya mtu kupewa kazi. Sifa ya uaminifu ndio sifa ya mtu kupewa hata biashara. Sifa ya uaminifu ndio sifa ya mtu kupewa hata hivi vikapu vya msikitini kutembeza. Sifa ya uaminifu. Kama sifa ya uaminifu hakuna, kama walizokuwa nazo hawa kina Abedi na kina Waziri na kina mzee nani hawa, kina mzee nani hawa, kina mzee Nyari, sifa hii kama hakuna, hivi vikapu vyenu hivi vingelala mbele, wala huu msikiti usingefikia hivi. Kwa hivyo nilieleza sifa ya uaminifu ndio sifa ya mtu kumpa kazi. Elimu, nguvu, kisha uaminifu. Ukimpa kazi mtu ambaye sio mwaminifu, tegemea kuvuna hasara. Iwe duka utapata hasara, iwe shamba utapata hasara, iwe gari utapata hasara, iwe bodaboda, tegemea hasara. Musa tulieleza akapewa kazi kwa mzee Shuaibu ya kusema kuchunga mbuzi na kondoo. Mkataba ulikuwa ni miaka 8, lakini Shuaibu akamwambia fa in atmamta ashran fa min indika, hata kama utatimiza miaka 10 hiyo ni shauri yako. Kwa hivyo Musa akafanya kazi kwa mzee Shuaibu kwa miaka 10. Alipomaliza kama walivyokubaliana kwamba mimi nataka nikupe kazi wewe ufanye kazi miaka 8, mshahara wako utakuwa ni nini? Nitakupa mmoja katika mabinti zangu hawa, atakuwa mke wako, nitakuozesha. Inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani 8 hijaj fa in atmamta ashran famin indika. Mkataba ulikuwa miaka 8, lakini ukifanya 10 utajua mwenyewe, hiyo ni khiari yako, lakini nataka mimi nikuozeshe mmoja kati ya hawa mabinti wawili ambao uliwasaidia kuwachotea maji. Musa akafanya kazi, alipomaliza akapewa mke. Tumeelewana vizuri? Ndio Mwenyezi Mungu anasema falamma qada Musa al-ajala, Musa alipomaliza ule muda wa kufanya kazi na akapewa mke kama walivyokubaliana, wasara, na akaondoka usiku, biahlihi, pamoja na mke wake, anasa, kwa mbali Musa aliona, min janibi turi, katika upande wa mlima, naran, aliona moto. Hapo washaondoka wapi? Madiana, wanakwenda Misri. Njiani Mwenyezi Mungu anasema falamma qada Musa al-ajala, Musa alipomaliza muda wa kufanya kazi zake, wasara, na akaondoka, biahlihi, pamoja na mke wake, anasa, Musa aliona kwa mbali, min janibi turi, katika upande wa mlima, naran, aliona moto. Faqal, Musa akasema li ahlihi, kumwambia mkewe. Kumwambia nani? Mke wake. Huu ulikuwa ni usiku umejaa giza, yasemekana kulikuwa kuna baridi kali, semekana vile vile kuna mvua ilikuwa inanyesha nyesha usiku. Kwa hiyo kulikuwa kuna upepo upepo ule wa usiku na upepo upepo wa mvua. Mkewe akawa anasikia baridi. Ndio Musa akamwambia, nimeona mimi kwa mbali kule kama kuna moto. Umkuthu, qala li ahlihi, umkuthu, kaeni hapa ningojeni mimi niende kule katika ule moto. Umkuthu inni anastu naran, mimi kule nilikoona moto niende, la'alli, huenda mimi, atikum minha, nikaja kutoka huko, bikhabari, nikaja na habari. Ukienda katika aya zingine anasema Huenda nikampata mtu wa kutuongoza njia. Ndio habari hii. Bi khabarin iliyotajwa hapa katika surati Al-Qasas. Ukienda katika sura zingine habari hii inaelezwa, huenda sisi, huenda mimi kule katika moto nikampata nani? Huda, mtu wa kutuongoza njia, njia ya Misri, kwa sababu Musa ametoka Misri muda mrefu kuja Madiana na anarudi, na ule ni usiku, njia alikuwa haijui vizuri. Kwa hivyo huenda mimi nikaja na habari, habari yenyewe huenda nikaja na nini? Na habari ya kwamba njia ya Misri ni hii, yani tukampata mtu wa kutuongoza kwenda katika nchi ya Misri, ndio habari yenyewe. Au jadhwatin minan nar, au naweza kuja na kijinga cha moto, nikachukua kijinga kile kinawaka moto namna hii, nikaja nacho, la'allakum, ili nyinyi tastaluna, kwa sababu mnasikia baridi, muweze kuota moto. Hiyo ni safari ya kutoka wapi? Madiana kwenda Misri. Firauni kule nako Misri kule tayari bado anaendelea na habari zake kwamba yeye ndiyo Mungu. Lazima ulijue hilo kwamba Firauni Misri kule yupo yule yule Firauni yule aliyomlea nani? Musa, yupo bado hajafa, na jeshi lake lipo, askari wake wapo, madai yake kwamba yeye ni Mungu yapo. Basi Nabii Musa, Mwenyezi Mungu anasema falamma ataha, alipouendea ule moto aliouona, nudia, alisikia sauti inamwita. Nudia, alisikia sauti inamwita Nabii Musa. Sauti ile inazungumza tu, lakini mwenye sauti ile haonekani tena. Min shati'il wadi al-aymani, ile sauti inatoka katika upande wa bonde, upande wa kulia katika bonde, upande wa kulia katika nini? Katika bonde. Tena mina shajara, chini ya mti. Inamwambia aya Musa, wewe Musa, we inni ana Allah, mimi ninayezungumza na wewe ni Mwenyezi Mungu Rabbil Alamin, Bwana wa viumbe wote ndio mimi. Ile sauti aliyosikia pale inatoka chini ya mti katika mbuga, ikitokea katika bonde, inamwambia ewe Musa. Tena inatoka upande wa kulia pale kwa Musa, inamwambia ana Allah, mimi ndio Mwenyezi Mungu Rabbul Alamin, Bwana wa viumbe wote. Aya zingine zinaambiwa kwamba hapa aliambiwa ikhla'na alaika innaka bilwadi almuqaddas tuwa. Ukienda katika aya zingine hapa, kabla ya yote, ile sauti ilimwambia ikhla'na alaika. Musa alikuwa kavaa viatu, akaambiwa vua viatu vyako, innaka, wewe, bilwadi almuqaddas, uko katika jangwa takatifu, Tuwa, jangwa la Tuwa. Tumeelewana vizuri? Yuko katika wadi almuqaddas, mbuga takatifu, Tuwa, mbuga ya Tuwa. Kwa hivyo unaona Musa kabla hajafika Misri, njiani ndio anapata nini? Utume. Na yeye alichoona ni moto, huku kamwacha mkewe. Huko alikokwenda kufata ule moto anakuta mambo kama haya, anaambiwa mimi ndio Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe vyote, vua viatu vyako, uko katika kiwanja kitukufu. Kiwanja chenyewe Tuwa. Innaka bilwadi almuqaddas, uko katika jangwa takatifu Tuwa, jangwa la Tuwa. Hawa kina Sheikh Harith Nkussa, kwanza tunamshukuru sana leo kuja hapa. Huyu ni mwandishi maalum wa Mufti. Huyu kakaa Misri na kasoma Misri, huyu Sheikh Harith Nkussa. Yani tunapoeleza Tuwa alafu tunaeleza Turi Sainaa, hawa wanajua Tuwa. Tuwa ni sehemu ambayo unapotoka Madian unaingia Misri, katika ile mipaka ya Madian na Misri ndio kuna hii Wadi al-Muqaddas Tuwa, ndio ipo hii ambapo Musa aliona nini? Moto. Alipokwenda akaambiwa ikhla'na alaika innaka bilwadi al-muqaddas Tuwa. Kisha ndio kuna Turi Sainaa. Turi Sainaa ni baada ya kupita hapa, kwa sababu Turi Sainaa iko Misri. Tumeelewana vizuri eh? Turi Sainaa iko wapi? Misri. Sasa hapa alikuwa anazungumza na Mwenyezi Mungu bilwadi almuqaddas Tuwa, ni mpakani kati ya Madiana na wapi? Na Misri. Akavua viatu. Mwenyezi Mungu ambiwa wa ana akhtartuka, mimi nimekuchagua wewe kuwa ni mtume. Fastami', sikiliza, lima yuha, wahi ninaokupa. Ndio akaambiwa mimi ni Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe wote, ninachokwambia ni hiki. Kwanza aliambiwa wa an alqi asaka. Hapa lazima ujue kwamba Musa yupo min shati'i alwadi alayman fi albuq'ati almubaraka min ash-shajara. Hajafika Misri, hapa ni njiani. Ukienda katika aya zingine ndio zinakwambia hapa alikuwa katika mbuga takatifu ya Tuwa. Mwenyezi Mungu akamwambia hapa, hajafika kule Turi Sainaa Misri, akaambiwa wa an alqi asaka, hebu itupe fimbo yako, itupe fimbo yako. Musa alikuwa na fimbo, fimbo yake ile ilikuwa inamsaidia kutembea, fimbo ile ilikuwa inamsaidia kuchungia, fimbo ile mwenyewe anasema alikuwa akifika kwenye majani kama yako juu na wale mbuzi wanataka kula, ile fimbo ndo anafanyia majani hivi kuyashusha chini ili wale wanyama wake wapate kuyasogelea ile majani wapate kula. Ndio ilikuwa kazi ile fimbo. Yeye alikuwa anajua ni hivyo. Ukaenda katika aya zingine, Mwenyezi Mungu alimuuliza wama tilka biyaminika ya Musa. Hapa ilikuwa ni hapa. Mwenyezi Mungu alimwambia wama tilka biyaminika ya Musa, kitu gani umebeba katika mkono wako wa kulia wewe Musa? Qal, Musa akasema hiya asaya, hii ni fimbo yangu ya Rabbi, atawakkau alaiha, ndio ninatembelea kama mkongojo, wa ahushu biha ala ghanami, lakini vile vile nashushia majani kwa ajili ya mbuzi wangu na kondoo. Yakiwa juu mbuzi hawezi kufikia, mimi nayashusha chini wanakula. Wa ahushu biha ala ghanami. Lakini akasema walia fiha maaribu ukhra. Musa anamwambia Mwenyezi Mungu, baada ya Mwenyezi Mungu kumwambia wama tilka biyaminika ya Musa, kitu gani umeshika katika mkono wako wa kulia ewe Musa? Qala hiya asaya, nilichokishika ni fimbo. Atawakkau alaiha, natembelea kama wazee wanapotembelea fimbo, lakini wa ahushu biha ala ghanami, nateremshia majani kwa ajili ya wanyama wangu, lakini walia fiha maaribu ukhra, Akaona yeye anamficha Mungu, sema walia fiha maaribu ukhra, lakini katika hii fimbo nina maarifa mengine na kazi nyingine ambazo huwa ninazifanya, hizo sisemi. Eti anamwambia Mwenyezi Mungu walia fiha maaribu ukhra, hii fimbo vile vile na kuna mambo yangu mengine nafanyia fanyia, lakini sina haja ya kuyasema. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia wa an alqi aswaka, tupa hiyo fimbo yako na usema natembelea, nashushia majani, halafu na kazi kazi zingine nafanyia, itupe. Hapa ukumbuke Musa yuko Tua, na kule kamwacha mkewe, anamgoja mkewe, anangoja mambo mawili, anangoja moto aje aote baridi, au anangoja pengine atakuja na mtu amuongoze njia ya kwenda Misri kwa sababu amepotea. Huku mumewe anapambana na mpambano kama huu, yeye na Mwenyezi Mungu. Mkewe hajui, yeye anangoja moto. Sikaambia na nitawaletea moto mje wote, au nitampata mtu aje atuongoze njia. Matokeo yake anapewa utume, anapewa miujiza. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wana alqi aswaka, tupa hiyo fimbo yako. Musa akaitupa. Alipoitupa pale Tua, falamma raaha, alipoiona Musa ile nyoka, ile fimbo, tahtazu, inacheza cheza, tahtazu, inacheza ile fimbo, inacheza. Inachezaje? Kaannaha jannun, kama vile nyoka mkubwa anavyocheza cheza. Musa alipoona vile, Mwenyezi Mungu anasema wala mudbira, Musa aligeuka nyuma mbio, walam yuaqib, wala hakutizama nyuma. Tumeelewana vizuri? Yani alipoitupa ile fimbo, Mwenyezi Mungu anasema akaiangalia ile fimbo, tahtazu, inacheza cheza, inacheza, kaannaha jannun, kama nyoka mkubwa. Musa alipoona vile akaona hapakaliki, hapa hapakaliki. Alifanya nini? Mwenyezi Mungu anasema wala mudbiran, aligeuka kinyume nyume huku anakimbia. Yaani kama ulikuwa unatazama namna hii, ulipoona nyoka basi ulifanya hivi mbio. Walam yuaqib, Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Qasas hii, anasema Musa alikuwa anakimbia wala hageuki nyuma. Huwezi kugeuka. Mwenyezi Mungu alipomuona Musa anakimbia akamwambia, ya Musa, ewe Musa, aqbil, rudi. Unakimbia wapi? Aqbil, rudi. Bado hatujamalizana mimi na wewe hapa, bado. Aqbil, rudi. Lakini Mwenyezi Mungu alijua huyu kaogopa, akamwambia wala takhaf, wala usiogope, innaka, hakika wewe Musa, minal aminina, ni katika watu waliosalimika. Wewe uko katika salama bwana, unaogopa nini? Rudi, aqbil, rudi, wala takhaf, wala usiogope wewe, innaka, hakika wewe Musa, minal aminina, ni katika watu walioaminika, wewe umesalimika. Musa akarudi. Aliporudi, huu ni muujiza wa kwanza anapewa nani? Musa. Na Musa alipewa miujiza 9. Musa alipewa miujiza mingapi? 9. Taiona kadri darasa zinavyokwenda, lakini huu ndio ulikuwa wa kwanza anapewa pale Tua, njiani hajaingia Misri, yuko bilwadi almuqaddas Tua, anapewa muujiza wa kwanza wa fimbo kugeuka nyoka. Akapewa na muujiza wa pili, akaambiwa usluk yadaka, ingiza mkono wako, fi jaibika, katika shingo yako ya nguo. Usluk, ingiza, yadaka, mkono wako, fi jaibika, katika shingo ya nguo yako. Shingo ya nguo si hii, hii kola hii ndio jaib, kola hii iliyozunguka nini, iwe kama hii inaitwa au ile kama chunlai. Ingiza hapa mkono. Musa alikuwa anaingiza, aliambiwa ingiza, akaingiza mkono. Ukiingiza takhruj baydaa, ukiingiza ukitoa ule mkono, takhruju baydaa, ule mkono utatoka mweupe, min ghairi suin, lakini bila ya madhara. Kuna weupe wengine ni weupe wa balanga iti. Balanga si ugonjwa au sio? Balanga si mtu mkononi anakuwa mweupe au sio? Sasa balanga ni nini? Ni ugonjwa. Jamani, si mnazijua balanga eh? Wazee mnazijua balanga au sio? Balanga unakuwaje mweupe, si ndio? Sasa Musa anaambiwa ingiza mkono wako katika nini? Fi jaibika, katika kola yako hii ya kanzu. Ukiingiza ule mpaka ndani alafu toa. Ukitoa takhruju baydaa, uliingiza mkono mweusi unatoka mweupe. Lakini weupe ule Mwenyezi Mungu anasema min ghairi suin, hauna madhara ya ugonjwa. Ni miujiza huo. Mwenyezi Mungu akamwambia wadhmum ilaika janahaka, na unapokuwa una hofu unaogopa, wadhmum, jikusanyie, ilaika wewe, janahaka, ile nini, mkono wako, jikusanyie ule mkono wako hivi ukiwa una hofu, minarrahabi, unapokuwa na hofu, basi ukijikusanyia ule mkono wako hivi, ile hofu itaondoka. Yaani wewe ukiwa na hofu yoyote huko unapokwenda, basi idhum janahaka, ikunje ile mikono yako, minarrahabi, unapokuwa uko katika hofu, jikusanyie ile mikono yako, ile hofu yako itaondoka. Fadhanika, fadhanika, Mungu anamwambia nakupa leo hizi mbili tu, fimbo na mkono, ukiingiza unatoka mweupe. Fadhanika, nakupa hizi mbili leo, burhanani, ndio dalili zako mbili na ndio miujiza miwili nakupa katika ile tisa aliyopewa Firauni. Hapa Tua anapewa miwili, na ndio aliyoondoka nayo Tua. Mpaka anatoka pale Tua, Nabii Musa ana miujiza mingapi? Miwili, fimbo na nini na mkono. Anaambiwa fadhalika, hizi burhanani, ndio dalili mbili ninakupa. Kwanza min rabbika, dalili hizi zinatoka kwa Mungu wako, nenda na dalili hizi ila Firauna, nenda kwa Firaun wa malaihi, pamoja na wale wakubwa wa Firauni, mala wale wakubwa wa Firauni wale, nenda kwa Firauni wa malaihi, na watu wake wale wakubwa wakubwa, nenda na dalili hizi. Innahum, Firauna na hao malaa wake, kanu qauman fasiqina, wamekuwa ni watu walioasi. Nenda kapambane nao. Tayari hapa Musa akishapewa utume, akiwa njiani anarudi Misri. Misri hajafika, yuko katika bonde la Tua, kapewa utume pale, na pale alipewa miujiza miwili kati ya miujiza tisa. Akaondoka akarudi pale alipoiacha familia yake, akaichukua familia yake tayari akiwa ni mtume, anakwenda Misri, anakwenda kwa Firaun na watu wa Firaun, anakwenda kwa Firaun ambaye ndiye aliyemlea, ndiyo aliokaa nyumbani kwake, ndio aliokula ugali wake, ndio amelelewa mpaka amekuwa. Sasa anakwenda kumwambia huyu baba yake wa kumlea Firauni, ndio baba yake wa kumlea Musa. Enda akamwambia, wewe sio Mungu na mimi Ni mtume, nimetumwa kuja kwako na hawa watu wako, kuja kukwambia Mwenyezi Mungu yupo, Allah Rabbul Alamin, sio wewe. Anakwenda kumwambia mfalme Firauni, ni mfalme kule, mtawala Misri, ana jeshi, ana askari, ana utawala wa nchi ya Misri. Halafu Firauni ndio kamuokota Musa, ndio kamlea Musa. Musa sasa anakwenda kupambana na baba yake wa kumlea. Kile ambacho Firauni alikuwa anakiogopa sasa ndo anakwenda kukutana nacho. Akaua watoto watu wengi, sasa ndo anakwenda kufanya nini? Kukutana nacho. Utawala wake unakwenda kuangushwa na nani? Na Musa, mtoto wake wa kumlea. Nabii Musa akaondoka katika bonde la Tuwa, lakini kabla ya kuondoka, baada ya kupewa ujumbe huu, alimwambia Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, qal, ewe Mwenyezi Mungu, qal, alisema Nabii Musa, Rabbi, ewe Mwenyezi Mungu Bwana wangu, nakubali umenipa utume, nakubali umenipa miujiza niende kwa Firauni, lakini mimi ninakwambia, inni, mimi Musa, qataltu minhum nafsa, kule mimi Misri unakonambia niende kwa Firauni, qataltu minhum nafsa, niliua mtu wao kule. Musa hajasahau kwamba alifanya nini, aliua akakimbia. Tumeelewana vizuri? Anamwambia Mwenyezi Mungu, inni, mimi huko nakontuma, qataltu minhum nafsa, huko nimeua mtu mimi. Fa akhafu, mimi ninaogopa nikiingia pale Misri Firauni akiniona tena nakwenda na ujumbe huu, naogopa ya Rabbi, mimi naogopa an yaktuluni, watu wa kule wasije wakaniua mimi, nimeua mtu wao kule, mimi nimeua mtu ya Rabbi, na wewe unanirudisha kule tena, unanirudisha nikiwa mimi ni mtume tena, nende kwa Firauna wa malai, akhafu an yaktulun, mimi naogopa wataniua wale watu. Lakini wa akhi, mimi na ndugu yangu, Musa anamwambia Mwenyezi Mungu, wa akhi, mimi na ndugu yangu anaitwa Harun, anaitwa Harun. Huwa, huyu Haruni afsahu minni lisana, yeye anazungumza vizuri sana kuliko mimi. Fa arsilhu, mpe na yeye utume, maiya, awe pamoja na mimi, rid'an, kwa ajili ya kunisaidia, yusaddiquni, ili wao waweze kunikubali. Inni, mimi akhafu, mimi ninaogopa, an yukadhibuni, wasije wakanikadhibisha kwamba mimi ni mtume. Sasa mfanye huyo Haruna naye ni mtume, lakini rid'an, atakayenipa nguvu mimi. Harun wakati huo yuko Misri, wala hana habari kwamba Musa huku kapewa utume, wala hana habari Haruna kwamba huku nako ashaombewa na yeye awe ni mtume. Tumeelewana vizuri eh? Basi Musa alipomaliza kusema maneno haya, sikiliza Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anamjibu nini? Sikiliza majibu anayoyapata Musa baada ya kusema mimi kule nimeua, naogopa wataniua. Mtume na Haruna awe ni mtume ndugu yangu yule, ili anipe nguvu. Nikifika kule nikisema mimi ni mtume wanikubali. Na huyo Haruna anazungumza vizuri, anaeleweka akisema kuliko mimi, kwa sababu Musa alikuwa hawezi kuzungumza vizuri. Katika aya zingine ukisoma utaona alikuwa hawezi kuzungumza vizuri, Lakini Harun alikuwa ni msemaji mzuri, afsahu lisana, akizungumza Harun lazima utaelewa. Baada ya kufanya hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 35 anamjibu Nabii Musa. Anamjibu nini? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna minas saimin al-maqbulin wa la taj'alna minas saimin al-mardudin wala min al-maghdubi alayhim wala min ad-dallin. Ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfirullah.
نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. Asante Sheikh Ahmed Saidi kwa darasa zuri. Mwenyezi Mungu akubariki na kujalia kila lilokuwa la kheri. Waumini, huwa baada ya kumaliza tunatulia kidogo kwa ajili ya kupata taarifa ya zile ambazo tulikuwa tumehamasishana mwanzo kabla darasa halijaanza, nayo ni utoaji wa sadaka. Je, tumemaliza au tunaendelea? Ni kwamba jambo limekamilika, alhamdulillah. Sadaka zetu 150,000 zimekamilika kwa kipindi hiki cha alasiri. Tunaombea Mungu inshallah awajalie kila lilokuwa la kheri. Upande wa kina mama wametoa shilingi 5,600, 5,600 upande wa kina mama. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Mzee wetu Mzee Musa Jama, mzee wetu Mzee Musa Jama, Mzee Musa Jama, mzee wetu Mzee Musa Jama.